Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo lina mjadala wa wazi kuhusu ukatili wa ngono kwenye maeneo yenye mizozo. Malawi inakuwa nchi ya kwanza kati ya nchi tatu za Afrika kuanza kutumia chanjo mpya ya majaribio dhidi ya malaria. Na mashinani leo tutakuwa kambini Kakuma kule Kenya. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumanne ya Aprili 23 mwaka 2019. Ninakualika uambatane nami katika habari tulizokuandalia. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo lina mjadala wa wazi kuhusu ukatili wa ngono kwenye mizozo, ikiwa ni miaka 10 tangu kupitishwa kwa azimio namba 1888 lililoanzishwa na mwakilishi maalum wa katibu mkuu kuhusu vitendo hivyo. Miongoni mwa watakaohutubia kikao hicho ni mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel kwa mwaka 2018 Dr. Denis Mukwege, ambaye kupitia hospitali yake ya Panzi iliyoko mjini Bukavu, jimbo la Kivu Kusini, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, amekuwa akitibu wanawake waliobakwa na vikundi vilivyojihami. Idhaa ya Umoja Mataifa ilimuuliza Dr. Mukwege nini ujumbe wake kwa Baraza la Usalama.
Ndio tunakuwa hapa New York juu ya kuhudhuria kikao kikuu cha Conseil ya Securite, na ile ambayo tutaenda kuzungumzia zaidi ni kuomba kama Umoja wa Mataifa washughulike zaidi juu ya wamama ambao wanapata shida ya ubakaji kwa nchi mbalimbali. Na hii shida inahusu wamama, lakini pia inahusu hawa watoto ambao wanazaliwa kisha wamama kubakwa. Hawa watoto ambao mara nyingi hawana taifa, hawana wazazi na wanatupiliwa. Hii ni shida kubwa. Kitu cha tatu ni kuomba Umoja wa Mataifa ishughulike hata ikiwa mama anapata shida ya ubakaji apate matunzo yanayofaa na apate kupewa kulipwa hii gharama ambayo amepata kupitia ubakaji. Hii ni ile ambayo tunaenda kuomba kwa Umoja wa Mataifa.
Ripoti hiyo inaeleza kuwa katika mwongo mmoja uliopita kumekuwepo na kubadilika kwa mwelekeo wa kuelewa ukatili wa kingono na uhusiano wake kwenye tishio la amani na usalama duniani, ambapo inataka swala la ukatili na ubaguzi wa kijinsia pia vizingatiwe. Taarifa ya shirika la afya duniani WHO iliyotolewa hii leo mjini Geneva, Uswisi, inasema Malawi inakuwa nchi ya kwanza kati ya nchi tatu za Afrika kuanza kutumia chanjo mpya ya majaribio dhidi ya malaria. Flora Nducha na taarifa kamili.
WHO inasema imeukaribisha uzinduzi wa chanjo hiyo ya kwanza ya programu ya majaribio duniani. Chanjo hiyo inafahamika kama RTs itakuwepo kwa ajili ya watoto wa umri wa tangu kuzaliwa hadi miaka 2 nchini Malawi, na Ghana na Kenya zitafuata katika wiki chache zijazo. WHO inasema malaria inasalia kuwa moja ya magonjwa yanayoongoza kwa kusababisha vifo ulimwenguni, na kila dakika 2 ugonjwa huo husababisha kifo cha mtoto mmoja duniani. Vifo vingi zaidi vinatokea katika bara la Afrika ambako zaidi ya watoto 250,000 wanakufa kutokana na ugonjwa wa malaria kila mwaka. Watoto wa chini ya umri wa miaka 5 wako hatarini zaidi, na duniani kote malaria inaua watu 435,000 kila mwaka, wengi wakiwa ni watoto. Mkurugenzi mkuu wa WHO Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema tumeshuhudia mafanikio makubwa kuanzia kwenye vyandarua na hatua nyingine za kudhibiti malaria katika kipindi cha miaka 15, lakini maendeleo yamerejea nyuma katika baadhi ya maeneo. Tunahitaji suluhisho mpya kurejesha vita dhidi ya malaria kwenye mstari, na chanjo hii inatupa matumaini ya kufikia huko. Chanjo ya malaria ina uwezo wa kuokoa maelfu ya maisha ya watoto. Imewachukua wataalamu miongo 3 kujaribu chanjo hiyo ya RTs. Katika majaribio ya maabara, chanjo hiyo imeonyesha kuweza kukinga takribani visa 4 kati ya 10 vya malaria, ikiwemo visa 3 kati ya 10 vya malaria kali inayotishia maisha. Chanjo hii ya malaria inalenga kuwafikia takribani watoto 360,000 kwa mwaka katika nchi hizo tatu.
Punde ni mashinani, na leo tunakutana na Catherine Mbirize, mkimbizi kutoka DRC ambaye hivi sasa yuko kambini Kakuma nchini Kenya na mradi wa UNICEF wa kuwapatia stadi za ushoni, namna ulivyobadilisha maisha yake.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa Muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa New York, Marekani, kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele. Familia zilizonusurika na kutawanywa na kimbunga Idai nchini Msumbiji zimeanza kuhamishiwa katika maeneo yaliyo karibu na mahali walikotoka wakati wa zahma hiyo. Assumpta Massoi na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswisi hii leo, msemaji wa UNHCR Babar Baloch amesema zoezi hilo lilianza mwishoni mwa wiki na hadi sasa
Some 200 families were moved out of emergency shelters in the coastal town of Beira.
Familia 200 zimeshahamishwa kutoka malazi ya dharura yaliyoko katikati mwa mji wa Beira, na tunatumai kwamba katika siku 10 zijazo watu takriban 70,000 watahamishwa kutoka malazi ya dharura ambako wamekuwa wanaishi kwa mwezi mmoja uliopita.
It's hoped that over the next coming 10 days, some 70,000 further people will be moved out of the temporary sites they have been living in for the past month.
Maeneo hayo ni pamoja na shule, majumba ya burudani, maktaba na majengo mengine.
These sites include schools, communal halls, libraries and other buildings.
UNHCR inasema watu hao wanahamishiwa kwenye maeneo kama Guaragwara ambayo ni ya mwinuko na ni bora zaidi kwa familia hizo kuanza maisha karibu na nyumbani walikokuwa wakiishi kabla ya kimbunga hadi pale watakapoweza kujimudu tena. Kwa mujibu wa shirika hilo, baada ya kuwasili makazi mapya, familia hizo zinapatiwa mahema na makazi hayo yana huduma ya maji na vyoo, na serikali kwa msaada wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa chakula duniani WFP wanawagawia chakula. Familia zinazowasili Guaragwara zitakuwepo hapo kwa muda wa siku 3 na kisha zitapatiwa eneo na vifaa vya kusafisha eneo hilo, vifaa vya ujenzi wa nyumba mpya na mbegu za kuanza kilimo. UNHCR pia imekusanya akiba ya vifaa muhimu kama vile blanketi, vyandarua vya kuzuia mbu, vyombo vya kupikia na madumu ya maji kwa ajili ya familia hizo, huku kipaumbele kikitolewa kwa watu wenye ulemavu, wanawake na watoto wasio na wazazi au walezi.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Catherine Mbirize, mkimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye hivi sasa yuko kambini Kakuma nchini Kenya, akieleza namna mradi wa UNICEF wa kuwapatia stadi za ushoni ilivyobadilisha maisha yake.
Nilipata mimba nikiwa na miaka 16. Nilitoka Kongo nilikuwa niko na miaka 11, nilikiwa darasa la 4. Hapa Kenya nilishia darasa la form 1. Ndio nilipata mimba nika drop out. Nilipokaa nyumbani maisha yaliendelea tu kuwa ni magumu, na bangaiza, unasubiri mpaka chakula cha reshe, ama chakula bamba chakula, mtoto atahitaji nguo, atahitaji mafuta, atahitaji kukula, mimi mwenyewe hivyo hivyo. Maisha kanishinda, nikaacha, nikaanza kwenda hapo Child Protection. Nikasema mimi naweza kuweza kozi ya tailoring. Ndio akaja akaniandikisha hapa, na kwa sasa ninaanza soma na inanufaika kabisa juu hata community nikipata nguo naweza kupata mtu ananiambia chukua nguo leo nipunguzie. Nikija hapa napunguza, labda naweza kupata 20 bob, inaingia kwa mfuko, naweza kupata 50, naweza kuna kipindi hata napata hata 100 na inanisaidia. Kwa sasa nimenufaika kipindi nimekuja katika hii shule.
Shukran sana Catherine Mbirize, na kufikia hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine na makala mbalimbali. Pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.